This time around kumekuwa na maneno mengi sana yanayozungumzwa kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala, huku wengi wakidai kwamba bana wawili hao tayari wamekwisha bwagana. Bana, mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, drama ni mingi. Anyways, na wewe pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wako njia panda, hufahamu which is which. So mi hii leo nataka nikupe japo mwanga ufahamu kitu ambacho kinaendelea exactly, au sio? Naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Okay. Sasa bwana, mimi naomba hebu nikurudishe nyuma kidogo, back in days, mwanzoni mwa mwezi wa 11, time ambayo Harmonize alituambia kwamba mwaka huu hautoisha bila yeye kuachia moja kati ya album ambazo amedai kuwa ni album kali kinoma noma. Album hiyo inakwenda kwa jina la The Boss Ladies. Ika tunaelewana eh? Na aliweka wazi kwamba ataiachia mwezi wa 12, yani mwezi Disemba ya mwaka huu wa 2022. Nisikilize kwa makini na kuunganishia matukio ambayo mwisho wa siku yatakupa majibu juu ya kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala, au sio bana? Okay, so Harmonize aliposti kupitia Instagram account yake akaandika "Don't mind them", kisha akaweka alama ya kopa, then akaandika deka tu nitaubeba, mtaje, then you, yani hayo ni majina ya tracks ambazo zitakuwepo kwenye hiyo album, sijui kama unanielewa eh? Then utanikumbuka ambayo ni track namba 6, wote ni track namba 7, I mean namba 7, lakini pia kuna Vibaya track namba 8, kuna Miss Bantu, then akasema all of them are hit, ndio maana makelele ni mengi. Anyways, for more song then we make the Boss Lady album. Sijui kama tunaelewana. So akatuahidi kwamba ataachia album itakayokuwa inaitwa The Boss Lady. Sasa tusiwe wepesi wa kusahau. By that time Harmonize na alikuwa akiachia ngoma ya Akinipenda Mungu Inatosha. Kuna drama nyingi sana ziliendelea kati yake yeye na Kajala, wakatuonesha design kama vile wawili hao wameseparate, yani drama zikawa nyingi huko katika Instagram, posti za mafumbo mafumbo sana. Harmonize anaposti Akinipenda Mungu Inatosha, huku naye Kajala pia anapost hivyo hivyo, so watu wakawa hawaelewi, na Harmonize hakumpost Kajala kwa muda mrefu sana, na Kajala pia naye hakumpost Harmonize, wakati watu wamekwisha zoea kuona Harmonize na Kajala wakipostiana wakiwa gym na vitu kama hizo hapo. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea kama muda huu hapa, yani ni copy and paste. Harmonize hajamposti Kajala for so long time na hajazungumza chochote kuhusiana na Kajala, na Kajala naye pia hajamposti Harmonize, na hata katika bio zao pale Instagram Harmonize alikuwa akijiita father and husband of Kajala Frida. So saizi amefuta lile jina la Kajala, na Kajala naye pia alikuwa anajiita wife of Harmonize, naye pia amefuta hilo jina la Harmonize katika bio yake ya Instagram. Noma sana. Anyways, let's get back in the business. So kama album inakwenda kwa jina la The Boss Lady ambayo aliahidi ataitoa mwezi wa 12. Sasa wewe unadhani hivi ni kweli hizi tetesi za kwamba Harmonize na Kajala wanaachana zinaweza zikawa ni true? No, hapa kinachofanyika ni kiki ya kwenda kuachia mshindo mzito wa album hii ya The Boss Lady, ambayo Boss Lady huyo nadhani hii album itakuwa ni dedicated kwa Kajala. So kwa kama wewe ni kweli unafuatilia vizuri hii game ya Bongofleva na unafahamu vizuri nini maana ya kiki katika game ya Bongofleva, basi moja kwa moja utaungana na mimi na kuthibitisha kwamba hapa bana hawa wawili hawajaachana wala nini. Hapa kinachofanyika ni kwenda tu kuipromote album yao. So hivi sasa tunafahamu kinachozungumzwa ni Harmonize na Kajala tu, na hicho ndicho kitu ambacho wao wanakihitaji, wapate attention kutoka katika mitandao ya kijamii, wapate attention kwa mashabiki wote wa muziki wa Bongofleva, and then waachie jambo lao. Sijui kama tunaelewana eh? Na kwa sasa mpaka media kubwa zimeanza kuwazungumzia. Clouds Media hapo jana wametoka kupost mchongo huu huu. Mbaruku Khan tunafahamu anafanya makala mbalimbali Zungumzia wasanii ambao wanakuwa kwenye migogoro na wapenzi wao na nini, so na pia ameingia katika mtego huu na kuzungumzia hili sakata la Harmonize na Kajala, na hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho wao wamekihitaji bwana na wamekipata, au sio? So moja kwa moja hapa tutegemee album ya The Boss Lady mwezi huu wa 12, mwezi Disemba 2022. Hii itakuwa ni album ya kufungia mwaka. So kama ulikuwa unahisi pia kwamba Harmonize na Kajala wamebwagana, basi hiyo futa kuanzia sasa bwana. Mambo hayapo hivyo kabisa kabisa, japo hatuoni picha zao wakiwa gym, wakiwa wapi na vitu kama hizo hapo, lakini don't mind, we subiri tu, kaa kwa kutulia, ni swala la muda tu and then ukweli utafahamika, au sio bana? Sasa mimi sijui hawa wasanii hawawezi kuachia ngoma ama kuachia kazi zao bila ya kutafuta kiki na nini, I don't know. Anyways, hebu tuendelee kusikilizia then tutazidi kufahamishana juu ya yote ambayo yanaendelea, au sio? Haya ni mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwapitwe na story zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.